Amani kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu wasallam alaihi. Tunaendelea na uradi tuliojiwekea wa kuzisoma hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam zilizoandikwa na al-Imamu Nawawi rahmatullahi ta'ala alaihi. Tunaendelea na mlango wa 254 ambao al-Imamu Nawawi rahmatullahi ta'ala alaihi ameupa anwani inayosema babu tahrimul ghiba, babu tahrimil ghibati wal amri bihifdhi lisan. Huu ni mlango unaoelezea uharamu wa kusengenya, lakini pia unaelezea mlango huu umuhimu na amri ya Mwenyezi Mungu wa kuwataka Waislamu wachunge ndimi zao. Haya ndio tumezungumza katika darsa mbili zilizopita ambazo tuliufungua rasmi mlango huu. Qala almuallif rahimahullah wa nafa'ana Allahu bi'ulumihi fi ad-darain amin. Wa an Sufyan ibn Abdullah radiyallahu ta'ala anhu qala qala qultu ya Rasul Allah hadithni bi amrin a'tasimu bihi. Qala sallallahu alayhi wasallam qul rabbi Allah thumma istaqim. Faqultu ya Rasul Allah ma akhwafu ma takhafu alayya. Fa akhadha bilisanihi sallallahu alayhi wasallam, wa fi riwayati fa akhadha bilisani nafsihi thumma qala hadha rawahu at-Tirmidhi wa qala hadithun hasan. Hadithi hii ni hadithi ambayo inaonesha amri ya Muislamu kutakiwa na mafundisho ya dini awe ni mtu mwenye kuuchunga sana ulimi wake. Muislamu hatakiwi kuwa mtu tharthar, mroporopo, anasema yaliyopo na yasiyopo. Muislamu hatakiwi kuwa ni mtu ambaye ulimi wake hauna zipu, kutwa uko wazi kwa maneno yasiyokuwa ya kheri. Sio mafundisho ya Uislamu. Sahaba huyu wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anayeitwa Sufyan ibn Abdillah al-Bujali radhiyallahu ta'ala anhu anaenda kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kama ilivyo utaratibu wa masahaba, walikuwa na himma ya kutaka kujua mambo yepi yanayokuwa hatari zaidi kwao kwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kama ambavyo walikuwa na himma na hamasa na shauku kubwa ya kutaka kutambua mambo gani ambayo yana maslahi, yana faida na manufaa kwao katika huu ulimwengu. Sayyidina Sufyan radhiyallahu ta'ala anhu anaenda kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na anataka kujua mambo mawili. Anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, hadithni bi amrin a'tasimu bihi, hemu niambie, nieleze, nifahamishe, nifundishe, bi amrin a'tasimu bihi, Jambo ambalo lina faida kubwa kwangu mimi katika kuitengeneza akhira yangu. Niambie jambo hilo ni lipi? Na baada ya kunieleza kwamba jambo ni hili, a'tasimu bihi, nataka nishikamane nalo. Sio niambie tu nisikie niburudike. Masahaba hawakuwa namna hiyo. Masahaba walikuwa wanapoenda katika majlisi za Mtume sallallahu alaihi wasallam wanatafuta wapate jambo moja tu akaliishi jambo hilo. Na hivi ndivyo anavyotakiwa awe Muislamu, awe na pupa katika kwenda kusikiliza mambo ya kheri, lakini pupa yake iwe inachagizwa na kutaka kwenda kutenda. Hivi ndivyo anavyotakiwa awe Muislamu, yani ni mwenye kusikia na kutenda. Sasa huyu sahaba anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithni bi amrin, niambie jambo moja kubwa, a'tasimu bihi, ambalo nitaenda kulikumbatia na kulishika. Faqala sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia mambo mawili, kitu kimoja ambacho kina ncha mbili katika ukamilifu wake. Jambo la kwanza, Mtume akamwambia huyu sahaba, qul amantu billah, kwanza sema nimemwamini Mwenyezi Mungu. Jambo la kwanza ni kumwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fahuwa miftah liqabul jamii al-a'mal, ndio ufunguo wa kukubaliwa matendo yote ya mwanadamu. Kila anachokifanya mwanadamu ili aweze kulipwa thawabu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ufunguo wake ni la ilaha illa Allah Muhammadar Rasulullah, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ndio ufunguo. Usipokuwa mu'min, usipoamini kikweli juu ya uwepo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala na ukayafuata aliyoyaleta Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hakuna lolote utakalolifanya ukalipwa siku ya Kiyama. Hapa duniani Mwenyezi Mungu atakulipa. Duniani hapa Mwenyezi Mungu atakulipa. Sawa? Kwa sababu ni ahadi ya Mwenyezi Mungu, man jaa bihasanatin falahu mithluha au falahu ashru amthaliha, kama ilivyokuja katika ahadithi na baadhi alayat. Mwenyezi Mungu amechukua ahadi, ukifanya jema atakulipa, lakini malipo ya Mwenyezi Mungu yanatofautiana kati ya mwanadamu Muislamu na mwanadamu ambaye si Muislamu. Mwanadamu ambaye si Muislamu amesaidia mayatima, kakaa na watu wenye changamoto mbalimbali wanaoishi katika mazingira magumu, akawasaidia. Mwenyezi Mungu anamlipa hapa hapa duniani, hapa hapa duniani atamtilia baraka katika shughuli zake. Baadhi ya majanga na maafa Mwenyezi Mungu atamuokoa nayo, lakini watamalizana hapa duniani, akhira hana chake. Lakini akishakuwa Muislamu mu'min, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwanza anamlipa katika hii dunia, kisha anamlipa akhira. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia huyu sahaba, qul amantu billah, Sema kwanza nimemwamini Mwenyezi Mungu. Muamini Mwenyezi Mungu kikweli. Tengeneza imani yako. Unachokifanya chochote kifanye kwa imani kwamba hili nafanya kwa ajili ya Allah, hili nafanya kwa ajili ya kutaka radhi za Mwenyezi Mungu, hili ninafanya kwa sababu Mwenyezi Mungu ametaka nifanye. Kwa hiyo hata huyo Muislamu mwenyewe atakayoyafanya katika mazuri bila ya kumkusudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, la yuthabu alaiha, hapewi thawabu, hapewi thawabu, hapewi thawabu. Atakipata kile alichokitaka katika dunia yake. Hiki cha kiduniani Mwenyezi Mungu anakulipa, hata kafiri akifanya analipwa. Ndio maana Mtume akasema, faman kanat hijratuhu lidunya yusibuha au imra'atin yankihuha. Kwa hiyo katika ulimwengu yale unayoyafanya, mathalan unamsaidia bwana mkubwa mmoja anaumwa, umeenda umemsaidia, akiwa na changamoto yoyote umesaidia. Kumbe wewe mipango yako kwamba ana kabinti kake, una mpango kakimaliza shule tu peleke posa. Sawa sawa, eh? Ndio mpango wako, na kwamba mfano wa jambo kama hilo, anaweza akaja mtu ambaye anastahiki zaidi, ana changamoto kubwa zaidi, ila akikufuata utoi. Na yule bwana akisema tu bwana nina shida 50,000, unatoa laki, sawa, lakini moyoni una mpango wako, unategemea hizi mizigo hii unayoitoa iende kuchagiza lile takwa lako. Wal insanu asirul ihsan, na siku zote mwanadamu ni mtumwa wa ihsan. Yule muungwana akifanywa ihsani anakuwa umemkata ulimi. Ukitakacho kuja kumwambia baadaye, sasa utafanyaje sasa? Wewe unakumbuka? Maana hilo mjadala unaanza mkubwa ndani kwa baba na mama. Sasa mke wangu, lakini sasa mimi nimesema, lakini hebu elewa bwana, unakumbuka ile kipindi kile nilivyoumwa nikatakiwa milioni 1 hospitali, eh? Huyu bwana ndo katusaidia ile hela. Unakumbuka huyu binti mwenyewe hapa alishindwa, tulishindwa ada. Si alirudi hapa akakaa karibuni wiki mbili, eh? Sasa bwana ndo alinisaidia akamlipia ile ada. Sasa tunafanyaje? Mama tena, ala, kumbe jambo limeisha. Sawa. Sasa mfano wa majambo haya Mwenyezi Mungu anasema wewe kwa kule siku ya Kiyama hana atakachokupa, lakini hapa katika ule mpango wako ule Mwenyezi Mungu atasimama na wewe, utaoa yule mtoto yule utampata, lakini thawabu huna. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia Sufyan, anambia kukwambia jambo kubwa litakalo kunufaisha kuna msingi wa mambo mawili. Kwanza, kul amantu billah, sema nimemwamini Mwenyezi Mungu kwamba nitakayoyafanya yote, chagizo la kufanya kwangu hayo ni Allah subhanahu wa ta'ala, hamna kingine. Thumma staqim, kisha usiwe mwenye kudokoa dokoa katika matendo mema. Unasali, kuwa mwenye kusali, dumu katika ibada hiyo ya sala. Sio unaonekana mwezi wa Ramadhani tu msikitini unasali, kisa kwa sababu mwezi huu bwana wahisani wengi na misadaka yenyewe yote inapitia msikitini. Sasa usipoonekana onekana na imamu wanakusahau kwenye orodha yao. Kwa hiyo unakuja kwa aha, Mwenyezi Mungu anasema niliahidi mimi anayefanya nitamlipa. Kwa hiyo hiki unachokitaka wewe cha dunia, imamu atakukumbuka, atakuona tu na utaingizwa kwenye leja, lakini ndio tumemalizana duniani. Sawa? Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia ni mambo mawili unahitajika.
Qul amantu billah ay jamia ma taf'aluhu famuhafizuhu huwa al-iman, yani yote utakayoyafanya msukumo unaokusukuma utende iwe ni imani, kwamba Mwenyezi Mungu anataka, Mwenyezi Mungu anataka. Na hii iman itakayokusukuma kufanya haya matendo mengi kwa ajili ya Allah, mara nyingi matashi yako mwenyewe binafsi huwa yanakufa kifo cha kawaida, yanakuwa hayana nafasi, hayaathiri chochote. Inawezekana ikawa mtu alikukosea adabu, alikwambia kitu kibaya, lakini ni maskini, na wewe ndio mwenye uwezo wa kusaidia, na unalo fungu la kusaidia maskini kama zaka. Ikishafika wakati wa kutoa zaka, imani ikiwa ndio inayokusukuma, utasahau kama alikukosea adabu, alikutukana, alikufanya kitu kibaya. Sasa hii ni haki yake, na Mwenyezi Mungu kasema lilfuqarai wal masakin, na huyu ni katika mafukara anastahiki. Alinitukana, haya mambo yetu sisi ya kidunia, lakini hii ni haki ya Mwenyezi Mungu na Allah ndo kanipangia haya, sina khiari tena. Tumeelewana? Ndio siri ya Mtume kumwambia qul amantu billah, sema nimemwamini Mwenyezi Mungu. Hilo la kwanza. Lakini la pili, istaqim, kuwa katika msimamo, dumu katika unachokifanya, usiwe unadokoa dokoa, dumu nacho. Kuna thawabu nyingi sana katika kudumu na jambo, usidokoe dokoe. Khairul a'mal adwamuha wa in qal, ibada bora inayopendeza kwa Mwenyezi Mungu na yenye malipo makubwa ni ile inayodumu, hata kama ni ndogo. Dumu nayo, dumu nayo. Jiweke uradi wa kusikiliza darsa kila siku ya Jumanne, sawa. Ukiona kusikiliza darsa wiki nzima huwezi, hii mimi nitajichosha hii, mimi nataka nidumu, unachagua tasikiliza darsa Jumatano, tasikiliza darsa na Jumapili, hii nitadumu nayo. Umeelewana? Dumu nayo, usijiwekee uradi mkubwa alafu baadaye ukaukata. Mwenyezi Mungu hapendi. Istaqim, dumu na amali yako. Kuna kipindi hii darsa yetu sisi tumeianza 2004 hapa msikitini, tukaenda nayo mpaka 2006 nikasafiri. Baada ya 2006 nikarudi 2008 mwishoni, 2009 tukaianza, tumeenda nayo mpaka hii 2025 alhamdulillah, takriban miaka 18 hivi ukijumlisha ya pamoja. Mwenyezi Mungu ampe afya yake Sheikh Abu Maalimu Abu, katika watu waliokuwa wakihimiza himiza sana, mara nyingi anakuja mashallah kwa himma yake, Sheikh, tuongeze japo siku moja. Nikamwambia kama hamtochoka nyinyi nitachoka mimi na darasa itakufa. Tuiache hii siku moja, hii mimi ninaiweza na nyinyi mtaiweza, labda tukiweka hapa siku tano siku ngapi tunaweza tukachoka. Kwa hiyo tudumu nayo. Na al-Imam Al-Hasan Al-Basri rahmatullahi ta'ala alayhi alikuwa na maneno mazuri sana, anasema nufusukum matayakum fa aslihu matayakum tablughu jannata rabbikum, hizi nafsi zenu hizi ndio mabasi yenu haya ya kusafiria kuelekea kwa Mwenyezi Mungu. Fa aslihu matayakum, basi ziwekeni sawa, Zitengenezeni, zifanyeni service hizi gari zenu hizi. Tablughu jannata rabbikum, mtafika katika pepo ya Mola wenu. Alisema haya alipokuwa anazungumzia al-iktisad fil ibadat, kufanya ibada kwa kiwango unachokiweza ambacho kitakufanya uweze kudumu. Ukiweka uradi wa kusoma Qur'ani kila siku aya 5, kila baada ya swala nitasoma aya 5, basi. Usijiwekee uradi kila baada ya swala nasoma juzuu. Hii utadumu nayo wewe? Usifikiri kwamba leo utadumu wewe utakuwa kijana hivi hivi mpaka mwisho wa dunia unakuwa kijana. Utaenda, kuna kipindi utafika miaka 50, utafika miaka 60. Katika eji hizo utaweza kukaa kitako kimoja ukapiga juzuu. Sawa. Inawezekana ukajiwekea uradi wa kutoa sadaka kila Ijumaa. Kwa kipato changu mimi nilicho nacho, akaunti zangu zinasoma na milioni kadhaa, mimi nikijiwekea 10,000 10,000 naweza kila Ijumaa, naweza dumu nayo. Kwa kipato changu naweza kutoa kila baada ya swala shilingi 1000. Usijiwekee kila baada ya swala mimi nitatoa 50,000. Hii itakaa miaka 10 itafika hii. Bismillah. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Sayyidina Sufyan, qul amantu billah thumma istaqim, kisha dumu katika unachokifanya. Akasema tena Sayyidina Sufyan anamwambia Mtume, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, ma akhwafu ma takhafu alayya, kitu gani ambacho kwangu mimi unavyoniona unakihofia sana kwa usalama wangu wa pepo siku ya Kiyama? Ma akhwaf, kipi kinachoogofya zaidi? Ma takhafuhu alayya, ambacho wewe Mtume unakihofia hiko juu yangu mimi kinaweza kikawa kikwazo cha kutoingia peponi. Niambie ili nijue, adui yangu ni huyu. Huku tayari nishakuwa namwamini Mwenyezi Mungu, nitafanya kwa ajili ya Allah na nitadumu katika ninayoyafanya. Sasa kipi cha hatari kitakachoathiri hii amali ninayoifanya? Mtume akamwambia, fa akhadha bilisani nafsihi wa qala hadha. Mtume akaushika ulimi wake mwenyewe, alafu akasema huu ndo nauogopea zaidi kwako. Huu unaweza ukaathiri sana ibada yako, unaweza ukaathiri pepo yako. Huu ulimi una uwezo wa kubatilisha swala zako zote ulizokuwa unazisali toka umefika baligh mpaka unafika miaka 60. Ulimi unaweza ukabadilisha malipo ya sadaka unazozitoa, zaka unazozitoa, ukabadilisha kutoka kwenye thawabu kwenda katika dhambi. Ulimi unampa mtu sadaka, alafu unaenda kumsema kwa watu, unamtangaza kwa watu. Amekuja mtu kukuomba msaada, umemsaidia, akitoka jeuri mbali bwana, njaa haina mwanamume bwana, kaja kupiga magoti hapa sasa hivi analia njaa, nimemsaidia akale na watoto wake. Ndio? La tubtilu sadaqatikum bilmanni wal adha. Kifanya hivyo tu umebatilisha sadaka yako na umebadilisha malipo yako kutoka katika thawabu kwenda katika dhambi. Tumeelewana? Kwa hiyo hii ni hadithi inayoonyesha kwamba unatakiwa uulinde ulimi wako. Chunga sana ulimi wako, chunga. La yamutu alfata min atharatin fi rijlihi, Walakin yamutu alfata min atharatin fi lisanihi, kama walivyosema wenye kusema, mwanadamu hafi kwa kujikwaa mguu. Ukijikwaa kwenye mguu sana sana utavunjika tu labda mguu wako, sana sana utang'oa kucha lako tu, sawa. Lakini domo lako usipolichunga utakufa. Na si kufa wewe tu, unaweza ukasababisha ikauliwa familia yako yote kwa sababu umejikwaa ulimi. Umejikwaa ulimi. Ulimi ndio unawaponza watu wengi sana, na maneno yakianza kutamkwa mtu anakuwa kifua mbele hivi, sawa sawa. Ila yale yale maneno yaliyotamkwa yakianza kurudi kwako sasa, unakuwa kama ndege aliyeloa na maji, unakuwa mduchu, alafu hauna cha kufanya sasa, sawa. Ni maneno tu, maneno tu. Kwa hiyo ndugu yangu, tuchunge sana ndimi zetu, ni hatari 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 sana. وعن عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا تكثروا الكلام بغير ذكر الله فإن كثرة الكلام بغير ذكر الله قسوة للقلب وإن أبعد الناس من الله القلب القاسي. Rawahu Tirmidhi wa isnaduhu dhaif. Hadithi hii ambayo inapokewa na Imamu Tirmidhi kutoka kwa Sayyidina Abdullah ibn Umar radhiyallahu ta'ala anhu, anasema Sayyidina Abdullah, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam, la tukthiru alkalama bighairi dhikri llahi ta'ala, msikithirishe sana maneno ambayo ni kinyume au yasiyokuwa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Mwanadamu mutalabun bidhikri llahi ta'ala kathiran wala yutalabu bidhikri lkalam au bikathrati lkalam ghairi dhikri. Wewe unachotakiwa na Mwenyezi Mungu umtaje sana Mwenyezi Mungu, ya ayyuhalladhina amanu dhkurullaha dhikran kathiran, ndiyo amri ya Mwenyezi Mungu. Enyi ambao mmemwamini Mwenyezi Mungu, mtajeni sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Isiyokuwa dhikri, mwanadamu hatakiwi kutamka kwa sana kitu kingine chochote kisichokuwa dhikri. Kwa hiyo hapa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema la tukthiru lkalama bighairi dhikri llahi taala, msikithirishe sana kuongea maneno mengine yoyote yasiyokuwa dhikri ya Mwenyezi Mungu. Dhikri peke yake ndio mnatakiwa ulimi wako useme sana. Wa afdalul adhkar alquran, dhikri kubwa iliyokuwa bora zaidi ni Quran. Ulimi wako unaweza kusema maneno milioni 5 kwa saa, basi maneno hayo yawe Quran au maneno hayo yawe jina la Mwenyezi Mungu. Sawa? Si katika akhlaqi za Kiislamu kwamba Muislamu wewe ukiingia katika kijiwe, ikiwe cha kahawa au kijiwe chochote, ukikaa pale baada ya dhuhuri, kama kuna watu 50 wote wananyamaza kimya, unaongea wewe tu. Ukinyamaza unameza mate au umepisha watu wamalize kicheko chao. Muislamu hawi hivi. Muislamu hawi hivi. Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani, la khaira fi kathirin min najwahum illa man amara bisadaqatin au ma'rufin au islahin baina nnas. Maneno yote anayozungumza mwanadamu hayana maana. Maneno yenye maana kwa Mwenyezi Mungu ni matatu tu: kuamrisha watu, kukumbushana watu kutoa sadaka, au kuwakumbusha watu katika kufanya matendo mema, au kusuluhisha watu wawili wenye kutofautiana. Yasiyokuwa hayo mengine yote la khaira fi, hayana khairi yoyote, hayana faida yoyote. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akaeleza sababu ya kukataza la tukthiru alkalama bighairi dhikrillah. Akaeleza sababu ya hili katazo alilolisema, akasema fa innal kalama bighairi dhikrillahi ta'ala qaswatun lilqalb, maneno yasiyokuwa utajo wa Mwenyezi Mungu hupelekea moyo wa mtu kuwa mgumu, moyo wa mtu kuwa mgumu. Yaani wewe ukiwa unaropoka ropoka sana, unaiua nafsi yako, unaiua nafsi yako. Kuiua vipi? Yaani inafika wakati kwa sababu unaongea sana, qalbuka la yatta'idh bil mawa'idh, moyo wako unakuwa hauwaidhiki tena. Yaani mtu hata akisema mawaidha ya namna gani, we hauwezi kufaidika na mawaidha anayosema. Wala yanzajir bin nawahi, hata pale unapokalipiwa na kukatazwa juu ya jambo fulani, moyo wako ukishakuwa kasi, haukomi katika kile unachokatazwa. Ukiambiwa Mwenyezi Mungu bwana hataki jambo hili, wewe unaona kama mtu fulani hivi anayeropoka ropoka tu naye, yaani naye anakuona unaropoka tu yasiyokuwa na maana, haubadiliki. Na hiyo ni dalili mbaya sana. Mwanadamu anatakiwa anapokatazwa akatazike, anapohimizwa juu ya jambo ashtuke na ahimizike. Huyu mwanadamu ndo yuko sawa sawa. Lakini ikishafika mwanadamu unachohimizwa katika jambo lenye manufaa we huelewi, unapokatazwa jambo lenye madhara we husikii. We sasa tena umelefti katika grupu la wenye busara duniani, sawa? Umetoka, haupo tena katika lile kundi la wenye busara, kundi la wenye imani, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamtaja mu'min kwamba akikatazwa anakatazika, akiwaidhishwa anawaidhika. Fadhakir in nafaati dhikra sayadhakkaru man yakhsha, atakumbuka yule mwenye uoga katika nafsi yake, akikumbushwa anakumbuka. Kama jambo baya anaacha, kama jambo zuri anafanya. Huyu moyo wake bado uko hai. Wayatajannabu hal ashqa, mtu ambaye moyo wake umeshakufa, ameshasajiliwa katika orodha ya watu waovu, sayatajannabuha, atajiweka mbali na iko unachokisema, mawaidha utakayomwambia vyovyote vile, hana atakachokusikia.
Hamna. Unamuhimiza katika mambo ya khairati, anakutolea macho tu, ukiondoka anasonya. Tumeanza kusikia leo maneno hayo sisi. Ha? Huyo ana salama huyo? Hana salama, hana salama. Ni sawa na mtu mgonjwa ambaye yuko odini, hali yake mbaya, halafu hataki kula dawa, hataki kula dawa na wala hataki kula chakula. Hiyo ni dalili ya nini? Kwamba huyu muda wote huyu sio mwenzetu tena, huyu kaelekea zaidi barzakhi huyu. Siku yoyote kutoka sasa, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sasa na mtu ambaye anafanya yasiyostahiki, moyo wake ukiwa umefika katika hiyo level, wakati wa swala au shekhe, adhana, Muislamu na Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuhimiza Muislamu anatakiwa aende kuswali. Unazungumza, ukimaliza sawa bwana, tutakuja tu. Ukiondoka anawaambia watu, yaani mpaka umri huu mimi nimesikia wangapi kuhusu swala, anafanya mimi sielewi umuhimu wa swala. Mbona uende kuswali sasa? Hiyo ni ishara kwamba wewe umeshasajiliwa katika daftari la watu waovu, na waliosajiliwa kule Mwenyezi Mungu anasema alama yao yatajannabu min kulli almawaidh, kila mawaidha atakayopewa anajiweka nayo mbali, hataki kabisa kusikiliza. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, fa inna kathrata alkalami bighairi dhikrillahi ta'ala qaswatun lilqalb, kuongea sana maneno yasiyokuwa utaji wa Mwenyezi Mungu kunapelekea kufa kwa moyo, moyo kuwa mgumu, moyo kuwa mgumu. Wa inna abada nnasi min Allahi, na hakika katika wanadamu ambao wako mbali kabisa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alqalbu alqasi, ni wale wenye moyo mgumu. Ukishakuwa wewe moyo wako mgumu na umepata ugumu kwa sababu ya kuropoka ropoka sana, moyo wako ukawa umekufa kiasi kwamba hata unachokatazwa hukisikii, unachoamrishwa huamriki nacho, basi jua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuwa mbali zaidi na wewe. Ukishakuwa mbali na Mwenyezi Mungu, maana yake uko karibu na shaitani, uko karibu na shaitani. Kwa hiyo hapo kila kitu kinawezekana. Sawa sawa, eh? Kila kitu kinawezekana. Ni sawa na sijui mifano gani tutoe, lakini inshallah watu wameelewa. Rawahu Tirmidhi, hadithi imepokewa na Imam Tirmidhi. Hadithi hii sanadi yake ni dhaifu sanad, lakini maani alhadith, maana ya hadith ni sahihi. Unafahamu? Silsilatu ruwat, katika cheni ya wapokezi wa hadith, fihi man la yasihu riwayatuhu, wapo ambao riwaya zao haziwi sahihi kwa kupitia hao watu, lakini maana ya hadith ni sahihi. Sawa. Mbele huko watakuja kuwaambia kina Shekhe Sharif Tahiri, watawaambia haya mambo haya. Wa an Abi Hurairata radhiyallahu ta'ala anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam man waqahu Allahu sharra ma baina lahyayhi wa sharra ma baina rijlaihi dakhala aljanna. Rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasan.
Hadithi hii inapokewa na Sayyidina Abu Huraira, na hadithi hii nayo sanadi yake wanasema ahlul ilmi nayo ni dhaifu, lakini maana yake ni sahihi. Wa fihi al-adhid min riwayat al-Bukhari wa Muslim, man yadhmanu li ma baina lahyayhi wa ma baina rijlaihi admanu lahu al-janna. Kwa hiyo kwa kupitia hadithi ile, hadithi hii ambayo ni dhaifu yartaki ila darajati al-hasan. Ndio maana Imam Tirmidhi akasema hadithun hasan, kwamba hadithi hii ina daraja ya hasan. Kwa nini? Kwa sababu anajua upande wa sanad, wapokezi wa hadithi, kuna watu ambao hawakubaliki kupokea hadithi, wana kasoro. Yaani iko hivi, hadithi ili iwe sahihi, sisi katika Uislamu wameweka utaratibu, kanuni mbili. Kwanza wanatizama upande wa waliopokea yale maneno ya Mtume. Unakuta imetoka kwa Sheikh Tahir. Tahir amesikia maneno haya kutoka kwa Sheikh Abdul Muhsin. Sheikh Abdul Muhsin amesikia kutoka kwa Sheikh. Sheikh amesikia kutoka kwa Muadhin. Muadhin amesikia kutoka kwa Sheikh Juma. Sheikh Juma amesikia kutoka kwa Imamu Mkuu. Sawa. Cheni hiyo ndo tunaanza kuwatizama mtu mmoja mmoja katika hawa. Tunawatazama ukweli wao. Hawa watu hawajawahi kusikika wamesema uongo. Tunawatazama uadilifu wao. Hawa watu hawajawahi kuacha kuswali, hawajawahi kulewa, hawajawahi kukamatwa wamezini, hawajawahi kufanya jambo lolote baya katika uadilifu wao. Alafu wanatazamwa katika udhibiti wao wa maneno, kwamba huyu ili neno akilisema leo hivi, ukija kumuuliza baada ya miaka 6, bwana, kuna atakwambia lile neno liko vile vile, hamna. Wanasema indahu dhabt, yani ana udhibiti mzuri wa maneno. Kwa maana ikiwa leo umeambiwa umesema neno hili, Bakari alikula wali na samaki Ijumaa, tukija kufuata baadaye unasema wali na samaki uliliwa na Bakari Ijumaa. Sasa aliyoyasema mwanzo tofauti na aliyoyasema mara ya pili. Huyu umakini wake katika kushika maneno hauko sawa. Hii maana yake inawezekana Mtume amesema kingine na yeye anatuambia hapa kingine. Sisi tumeelewana? Sasa hizi zote hizi ndo zinaenda zinatengeneza, wanasema hii hadithi ni sahihi, kwa maana hawa watu waliopokea wote mpaka wanafika kwa Mtume wote ni watu makini, wa kweli, waaminifu, wacha Mungu, na vichwa vyao viko sawasawa kwa kutunza kumbukumbu. Yani kile atakachokiulizwa akisema leo, akiulizwa baada ya miaka 10 atakisema vile vile bila ya kubadilisha hata herufi moja. Huyu ndo anaitwa mtu mwenye kusihi kupokewa kwake maneno. Sasa hii silsila hii, cheni hii ya hawa wapokezi ina nafasi moja katika kuambiwa hadithi ni sahihi. Alafu ile matni, yale maneno yenyewe yaliyosemwa sasa yanapimwa uwezekano wa kuwa ya kweli, yanapimwa upande wa lugha, kwa sababu Mtume ni bingwa wa lugha ya Kiarabu. Sasa ikionekana maneno yenyewe yamepasuka pasuka, yani sawa sawa na Mswahili, mtu Mswahili kweli kweli kama marhum Alhaji Ali Hassan Mwinyi, waambie mzee Mwinyi amesema kulala mapema ni sehemu ya kujenga afya bora, yani imekuja kwa elo kule mwisho. Mzee Mwinyi kasema afya bora, sio maneno ya Mzee Mwinyi hayo. Mzee Mwinyi hawezi kusema afya bora. Yule Mswahili anajua kuzitamka herufi. Angesema afya bora, tungesema hayo maneno yanawezekana yakawa ya kwake, kwa sababu ile lugha yenyewe iliyotumika yenyewe iko fasihi. Tumeelewana?
Kwa hiyo wanatizama yale maneno yenyewe yako sawa sawa, yakionekana yamepasuka pasuka, yani hayawa sio maneno fasihi. Mtume wa Mungu hawezi kuzungumza maneno hayako fasaha namna hii. Itakuwa tu kuna mtu huko alikula tende akashiba akanyanyuka akaanza kuropoka akasema maneno haya, watu waliomsikia kwa sababu wanamuona wakasema maneno ya mtume. Haya hayawezi kuwa maneno ya mtume. Tumeelewana eh? Kwa hiyo wanaitizama matini yenyewe, kisha ile matini yenyewe inaanza kupimwa sasa katika maneno mengine. Maneno haya aliyoyasema hapa yana hayapingani na maneno yote aliyoyasema mtume toka amepewa utume mpaka anakufa. Ikionekana maneno haya yanapingana na maneno mengine, sasa sio maneno ya mtume haya. Mtume hazungumzi maneno yanayopingana hata siku moja. Alichokisema mwaka wa 3 na atakachokisema mwaka wa 23 yanaoana, hayawezi kuwa na mpingano. Yakishapingana wanasema hapa kuna ulakini hapa. Ndio anayachunguza anambia maneno sio sahihi. Maneno haya, hii hadithi ni dhaifu katika upande wa matni. Hata hao wapokezi wakiwa wako sahihi, lakini upande wa matni wanasema ni dhaifu kwa sababu ndani yake kuna tanakudh. Tumeelewana mashekhe? Ha? Lakini pia wanaenda wakisema ni maneno ya mtume haya kweli, lakini yameenda yamepingana na aya ya Qur'ani. Sasa kama yamepingana na Qur'ani hayawezi kuwa maneno ya mtume. Mtume hawezi kupingana na alivyosema Mwenyezi Mungu. Sawa? Sababu hata kwenye sheria zetu hizi za nchi hizi zinazotungwa tu bungeni na sheria nyingine zinazotungwa kwenye halmashauri, ikionekana sheria imepingana na katiba ya nchi, imepingana na katiba ya nchi, wakienda mahakamani wanasheria, bwana, hili neno linapingana na katiba ya nchi, wanasema katiba ndio mama wa sheria, hayo yaliyotungwa hivi sasa tupa, lazima yaoane ya kule, si ndivyo? Kwa hiyo maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam nayo yanatakiwa yakishasemwa, wanachuoni wanayatizama kuanzia mwanzo wa Suratul Fatiha mpaka mwisho wa Suratul Nas, alafu wakasema mbona yanapingana na Qur'ani? Naomba hebu yatafitini vizuri haya. Hayo siyo maneno ya Mtume, yanarudishwa. Sisi tumeelewana eh? Sasa hadithi hii ambayo anaipokea Sayyidina Abu Huraira, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man waqahu Allahu sharra ma baina lahyaihi, yoyote ambaye Mwenyezi Mungu atamuokoa na shari ya kiungo kilicho kati kati ya taya zake mbili. Hizi taya mbili, kiungo kilichokuwa katikati yake ni ulimi. Ikiwa Mwenyezi Mungu atakuokoa na shari ya ulimi, wa sharra ma baina rijlaihi, na akaokolewa na Mwenyezi Mungu na shari ya kiungo kilichokuwa katikati ya miguu yake miwili, yani sehemu yake ya siri. Ukiweza kujihifadhi na shari ya sehemu zako za siri, kwamba hauzini, haufanyi maasi ya aina yoyote, Mtume anasema dakhala aljanna, mtu huyo ameingia peponi, ameingia peponi. Maneno haya ameyasema Mtume, lakini wanachuoni wa hadithi wanasema sanaduhu dhaif, hii hadithi sanadi yake ni dhaifu, ile cheni ya waliopokea ni dhaifu, lakini maana yake ni sahihi. Haya maana ni sahihi, ni kweli kabisa. Kwa nini? Kwa sababu mfano wa maneno kama haya, mfano wa maana kama hii imepokewa katika hadithi iliyopo katika Bukhari na Muslim, wa huma asahu kutub ba'da al-Quran, ambayo Bukhari na Muslim ndio vitabu sahihi zaidi baada ya Quran kwa mujibu wa Ahlu Sunna wal Jamaa. Kule kwenye sahihi Bukhari na Muslim Tunaikuta hadithi Mtume anasema man yadhmanu li ma baina lahyaihi wa ma baina rijlaihi adhmanu lahu aljanna, atakayebeba dhamana ya kulinda kiungo kilichopo kati ya taya zake mbili na kulinda kiungo kilichopo kati ya miguu yake miwili, ninamdhamini pepo siku ya Kiyama. Haya maneno yanafanana na maneno haya ya pili, haya ni sahihi. Haya yanafanana na yale man waqahu Allahu sharra ma baina lahyaihi wa sharra ma baina rijlaihi dakhala aljanna. Maneno haya maana zinafanana, ingawa matamko ni mawili tofauti. Sawa. Sasa ikisha kuwa hadithi imekuja katika mfumo wa namna hii, pamoja na kwamba hawa wapokezi hawakubaliki, wanachuoni wanasema hii hadithi dhaifun fi nafsihi sahihun fi ghairihi, fi maana ghairihi, ay yartaqi ila darajati alhasan, kwamba sasa tutaipandisha itafua daraja ya hadithi hii ni hadithi hasan, na ikishakuwa hasan maana yake inafaa kuijengea hoja na inafaa kutumika, si yenyewe isipokuwa kwa sababu maana yake inakubalika au inaoana na maana ya hadithi nyingine. Sawa sawa mashekhe. Kwa hiyo ni mahimizo yote haya kwamba tuzikinge na kuzichunga ndimi zetu sana sana sana. Hadithi ya mwisho katika darsa yetu hii ya leo, hadithi ya mwisho katika darsa yetu hii ya leo ni hadithi ya Uqba ibn Amir radhiyallahu ta'ala anhu. Anasema Sayyidina Uqba, qultu ya Rasulullah, nilisema kumuuliza Mtume, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, man najaa, kuokoka ni kupi? Kusalimika ni kupi? Mimi nataka niwe salama, lakini naupataje usalama wangu? Vipi nakuwa salama mimi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Nataka nibaki salama, nikikutana na Mwenyezi Mungu niwe nimesalimika na adhabu. Mtume akasema, amsik alaika lisanak, chunga ulimi wako. Unataka kuwa salama? Chunga ulimi wako. Amsik alaika lisanak, udhibiti ulimi wako. Waliyasauka baituk, na ikutoshe nyumba yako, ikutoshe nyumba yako. Huna mahala pa kwenda kwa ajili ya maslahi ya dunia yako, maslahi ya familia yako, ya watoto wako, maslahi ya jamii yako, basi nyumba yako iwe imekutosha, kaa ndani kwako. Yaani sijui hata mtu unamwambiaje mkeo, unaenda wapi? Mkeo anakuuliza unaenda wapi mume wangu? Naenda kupiga porojo pale. Oh, chache wa busara. Kumbe yani hamna kazi yote. Sasa wewe mtu anakuja pale kwenye draft, na wetu wengi wanaopenda vijiwe vijiwe hivi tunakuwaga na changamoto sana ya kimaisha. Tujitafiti tu, tujitafiti. Wenye nafuu kubwa ya maisha huwakuti kwenye vijiwe shekhe, au vijiwe ninavyotembea mimi, tunavyokaa mimi kule Manzese, huku wenzetu Magomeni mnakaa kaa kidogo na wale watu wenye mabosi bosi wenye vituo vya sheli za mafuta, mnakaa kaa nao eh. Huna cha kufanya cha maana. Mtume anasema waliyasauka baituka, nyumba yako ikutoshe, kaa nyumbani kwako tu.
Unataka kutoka, basi kutoka kwako kuwe kwa kheri. Mtembelee jirani yako. Unatoka wapi? Naenda kumsalimia huyu jirani yetu hapo. Mjulie mtu hali. Odi bwana Bakari, vipi hali yako bwana? Naendeleaje bwana? Kaka dakika 5, bwana nimekuja kukusalimia tu bwana. Unatengeneza kitu katika nafsi ya jirani yako, anakuthamini kwamba huyu bwana ni binadamu, huyu ni mtu, hana majivuno, pamoja na hali yake nzuri, hana jeuri, sio kibri. Sawa sawa. Nenda katembelee mgonjwa. Man aada maridhan au zara akhahu fillah nadahu munadin bi an tibta wa taba mimshak wa tabawwa'ta min aljannati manzila. Mwanadamu anakuwa hivi Muislamu. Mtume anatuambia ukimtembelea jirani yako au ndugu yako katika Uislamu, au umeenda kumtembelea mgonjwa, malaika wa mbinguni wanakufagilia chini huku juu kule, wanakufagilia, wanakwambia bi antibta, umefanya jambo zuri, wataba mimshaka, katika nyendo zako za leo hii ndio nyendo bora, watabawaata min aljannati manzila, na umejichagulia pepo katika sehemu katika pepo ya Mwenyezi Mungu. Haya huambiwi ukienda kupiga porojo katika kijiwe cha kahawa, hamna malaika anayekwambia hayo. Wanakuona mpuuzi tu katika wapuuzi wa ulimwengu. Waqsid fi mashik, ndivyo amri ya Mwenyezi Mungu. Toka kwa mipango, ndiyo maana ya aya katika Suratul Luqman, waqsid fi mashik, yani unapotoka nyumbani kwako kuwa na mpango wenye maendeleo. Muislamu hazururi tu, hata kama uendi katika jambo lenye maendeleo, basi liwe lenye jambo lenye kunufaisha. Unaenda wapi bwana? Bwana, natembea kutengeneza afya kidogo, sijatembea leo muda wote, kwa hiyo natembea nafanya mazoezi. Tembea hapa na faya, tembea hapa na ubungo, lakini una kusudio lenye faida, ima kiuchumi au kiafya. Tumeelewana eh? Waliyasauka baituka wabki ala khati'atik. Jambo la tatu, lia juu ya makosa yako, juta. Mstaarabu akikosea anajuta, analia. Muungwana yuko hivyo, sio unamkosea mtu afu tena unaleta jeuri, sio unafanya maasi alafu ujuti kwa Mwenyezi Mungu wala usikitiki. Jitathmini, mchana wa kutwa umefanyaje? Unapogundua umefanya kosa, juta, sikitika, muombe Mwenyezi Mungu msamaha. Kama umemkosea binadamu mwenzako, mfate. Bwana, ndugu yangu pale damu ilinichemka, damu ilinichemka, shetani aliniingia, kwa kweli nimezungumza kitu cha kipuuzi sana, naomba unichukulie mimi kama mpuuzi fulani hivi, tusameheane. Tumeelewana? Huu ndio ustaarabu, ndio binadamu, na watu wanaishi hivyo kwa mujibu wa mafundisho ya dini. Hadha wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Swali aliuliza Sheikh Juma, alikuwa anauliza kuhusiana na ubora wa saumu ya siku ya Arafa na saumu ya siku ya Ashura, kipi kilichokuwa bora katika siamu hizi mbili? Lakini pia akawa anauliza maana ya hadithi ya Mtume, afdalu siyami baada Ramadhan shahrullahi almuharram, kwamba bora ya funga baada ya mwezi wa Ramadhani ni funga ya mwezi mtukufu wa Muharram. Sasa katika majibu kwa mukhtasar, saumu ya siku ya Arafa ni bora zaidi kulikoni saumu ya siku ya Ashura. Saumu ya siku ya Arafa ni bora zaidi kulikoni saumu ya siku ya Ashura, na hilo ni kwa sababu tu ya maelezo ya Mtume katika kuelezea saumu hizi mbili.
Alisema katika saumu ya siku ya Arafa, ahtasibu ala Allahi an yukaffira sanata allati qablahu wasanata allati ba'dahu, kwamba Mtume anasema saumu ya siku ya Arafa anategemea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa aliyefunga saumu hiyo Mwenyezi Mungu atamfutia dhambi za mwaka uliopita na dhambi za mwaka unaokuja. Kwa hiyo saumu ya siku moja inafuta dhambi za miaka miwili. Lakini katika saumu ya siku ya Ashura Mtume akasema ahtasibu ala Allahi an yukaffira as-sanata allati qablahu, nataraji kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba saumu hii itamfutia mtu dhambi za mwaka uliopita. Kwa hiyo ni ipi yenye thawabu nyingi au ipi iliyo bora zaidi, inayofuta miaka miwili au inayofuta mwaka mmoja? Sawa. Kwa hiyo yaumu Arafa ni bora kulikoni, lakini hiyo kwa upande mmoja. Ama kwa hesabu ya miezi, saumu kwa mujibu wa miezi miezi 12 ya mwaka inayoanzia Muharram inaisha Dhulhijja, mwezi ambao mtu akifunga anapewa thawabu nyingi ni mwezi wa Ramadhani. Sawa. Lakini mwezi unaofuatia ambao mtu akifunga saumu anapewa thawabu nyingi ni mwezi wa Muharram. Ukiondoa ile siku moja ya Ashura, siku zilizobaki katika mwezi hizi 29 au 28 kwa mujibu wa mwandamo, ukifunga siku moja katika hizi za mwezi wa Muharram na aliyefunga siku moja ukiondoa katika mwezi wa katika masiku 10 ya Dhulhijja, siku zilizobakia zote katika mwaka hamna mwezi wenye thawabu nyingi mtu akifunga kama mwezi wa Muharram. Sawa? Ndio maana akasema Mtume afdalu siyami baada Ramadhan, bora ya funga baada ya mwezi wa Ramadhani kwa mujibu wa masiku yote ya mwezi mzima, siku 29. Hamna mwezi ambao mtu akifunga saumu ya siku moja anapata thawabu nyingi kulikoni akifunga siku moja katika mwezi wa Muharram. Sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil